Kukosa wazazi ni kitu kingine sasa zaidi.
Kubura ababyeyi ni ikindi kintu kirushirije.
Maisha ya bila baba.
Ubuzima ataso akubyara ufise.
Wewe mwenye kuwa na baba hautayajua hayo maisha.
Wewe ugifise so ntabwo uri bumenye.
Biblia inasema eti manabii walitafuta kujua nyakati zake, haikuwezekana.
Bibiliya iravuga ati abavugishwa bashatse kumenya igihe ciwe ariko ntibyashobotse.
Walitoa unabii ya kwamba Mungu atakuja duniani, ataishi na watu, wakataka wabione kiroho sasa itakuwaje, lakini haikuwa yao, ni ya wakati wako na wangu.
Batanze ubuvugishwa yuko Imana izoza mu isi, azobana n'abantu, bakagomba ko babibona mu mpwemu, bizomera gute? Ariko si byabo, abari igihe cawe na jewe.
Na wako manabii ambao walitaka hii yenye wewe, hii nyakati wewe unaishi,
Hari abavugishwa bagomba kubona ibihe wowe ubayemwo,
hivi unaishi, walitamani na wao kuona itakuwaje, hawa wanaoitwa waumini
bifuje kubiraba bizomera gute. Aba bitwa ko ari abarokore bazi bameze gute, bazi bafise kunesha gute, intsinzi imeze gute hagati y'amajini n'imizimu, hagati y'abantu igice jini bati umuntu bazobaho gute, bazonesha gute?
watakuwaje, watakuwa na ushindi gani katikati ya majini na mizimu, katikati ya watu nusu mtu nusu jini, wataishije? Watashindaje? Wakatafuta kujua, haikuwezekana kwa sababu hayakuwa yao.
Bararondera kumenya, ntibyashobotse kubera ntibyari byabo.
Iyo ashatse gukoresha
Anakuandaa.
aragutegura.
Hawezi kutumikisha mwenye hakuandaa.
Ntashobora gukoresha uwo atategura.
Haiwezi.
Ivyo ntibibaho.
Kiona Yesu anataka kutumikisha, akipanga kutumikisha, anakuandaa.
Ubonye Yesu agomba gukoresha, yari yateguye gukoresha, aragutegura.
Sikia nikwambie,
Umviriza ndakubarira.
siku za mwisho tunaishi,
Iyi minsi y'iherezo tubayemo
ni nyakati za kutisha tunaishi,
ni ibihe biteye ubwoba tubayemo,
ni nyakati za binadamu wa ajabu,
ni igihe cy'abana b'abantu batangaje,
ni nyakati za binadamu yenye mioyo migumu ya ajabu,
ni igihe cy'abana b'abantu bafise imitima ikomantaye,
ni nyakati cha wanadamu wenye kuwa na mioyo kama mawe,
ni igihe cy'abana b'abantu bafise imitima yabo ikomeye nk'amabuye,
ni nyakati za wanadamu ambayo wana mioyo isiyopondeka.
ni igihe abana b'abantu bafise imitima itajanjaguwe.
Sasa Yesu akitaka kutumikisha,
Rero Yesu agomba gukoresha
anakuandaa kwanza.
aragutegura.
Hawezi kukutumikisha bila kukuandaa,
Ntashobora gukoresha atagutegura.
hawezi.
Ibyo ntibishoboka.
Ili akutumikishe, anakuandaa.
Kugira ngo agukoreshe aragutegura.
Ndio wakati mwingine
Cyo gituma ikindi gihe
atakuingiza kwenye shida ya kukosa fedha,
aragucisha mu bibazo byo gukehanirwa ku bw'amafaranga,
unaingia kwenye hali nzito ya kukosa fedha,
ukinjira ahantu hakomeye ho kubura amahera,
ili kiasi kwamba
ku buryo
mwingine atakayekuwa hana fedha,
uwundi atagira amahera,
atakayepita kwenye nyakati hizo,
uwundi ataciye muri ibyo bihe bikomeye,
kwa sababu ulikosa fedha. Kuna nyakati umelala njaa,
kubera wabuze amahera, hari igihe waraye inzara,
kuna wakati umekula kwa tabu.
hari igihe wafunguye bigoranye.
Sasa utakapokutana na mtu atakayekwambia ana njaa,
None niwahura n'umuntu ariko ko ashonje,
itakuwa mwepesi kumwelewa,
noneho urihuta kumutaha,
kwa sababu utakumbuka na wewe umewahi kulala njaa.
kuko umunsi umwe wigeze kurara inzara.
Utakumbuka nimeshawahi kulala njaa.
Uzokwibuka, uzokwibuka yuko umunsi umwe wigeze kurara inzara.
Utamuelewa mwingine mwenye njaa.
Nico gituma uri bwitware ku ufise inzara.
Yesu anaweza akamchukua mume wako,
Yesu ashobora gutora umugabo wawe akamutwara,
anampeleka, unabaki hauna mume, kwa sababu anataka kutumikisha,
ugasigara ngaho ari umupfakazi, kuko ashaka kukugira igikoresho ciwe,
ili wale ambao hawana waume, wamama wengine wajane,
kugira ngo ba bandi bapfakazi bandi badafise abagabo,
upate kujua jinsi utawasaidia,
uronke ingene uri bubafashe,
ujue utawasaidia namna gani.
umenye ingene uri bubafashe.
Imagine mama kama Ana
Wewe uyumvire umuvyeyi nka Ana,
anaishi miaka 7 tu na mume.
none yabanye imyaka 7 gusa n'umugabo.
Baada ya kuishi Miaka 7 na mume, alafu Yesu anampeleka,
Amaze kubana n'umugabo imyaka 7, hanyuma Yesu aramujana,
kisha anabaki hivyo mjane,
hanyuma yigumira gutyo umupfakazi,
ili aweze kusaidia wajane wengine.
kugira ngo ashobore kuronka akaryo ko gufasha abandi bapfakazi.
Bwana anaweza akamchukua baba yako,
Noneho Uhoraho ashobora gutora so, amutwaye,
akimchukua utaumia.
nibyo urababara.
Maisha ya kukosa baba yatakusumbua,
Ubuzima bwo kubura umuvyeyi burakugora, burakugora cyane.
yatakusumbua sana, lakini anayafanya kwa sababu anataka kukuandaa.
Mugabo ibyo byose bigora kubwo gushaka gutegura.
Ukikutana na wengine
Uhuye n'abandi,
vijana, mabinti wa baba wa mama ambao hawana baba, utawaelewa kwa sababu na wewe unajua maisha ya mtu ambaye hana baba.
imisore, inkumi, abapapa, abavyeyi badafise base, uzobatahura. Kuko nawe urazi kuba mu bugingo bwo kubaho udafise so, uzotahura
Utaelewa, utafahamu hayo.
ivyo, uzobitahura.
Mwenye hakukosa baba,
Utabuze se,
mwenye hakukosa baba haoni kama ni shida, kwa sababu baba yuko, mama yuko, habimwambii kitu.
utabuze se ntabona yuko ari ingorane, kubera arahari ntacyo bimumariye.
Lakini wewe uliyemkosa, wewe hauna naye, unajua thamani ya baba.
Mugabo wewe wamubuze, we utamufise, urazi agaciro ka so.
Unaweza kuweko na baba hata mheshimu, hata muogopa, hata mtii, hata fanya nini, kwa sababu yupo.
Uwufise se ntari bumutinye, ntari bumwubahe kubera arahari.
Lakini wewe ambaye hauna naye,
Mugabo wewe utamufise,
unajua thamani ya baba,
urazi agaciro kiwe.
na unajua utamshikaje baba wa mwingine, unajua utamshikaje baba wa mwingine,
Aha, kandi uramenya ingene uri bufate umupapa wundi,
kwa sababu akili zako zinakuambia ningelikuwa naye ningemshika namna.
kuko ubwenge bwawe burakubara ati iyaba nari ndamufise nari kumwitwarira uku.
Kwa hiyo anafanya yale makusudi ya kuandae kwa kazi yake.
Kubw'ivyo, ibyo byose abikora muri ya ntumbero yo gutegura mu gikorwa ciwe.
Nakumbuka
Ndibuka
miaka 2 tu,
imyaka 2 gusa,
kama sio 1 na miezi 8, kama sio miaka 2 na nusu, kama sio 3, baba yangu ameondoka,
nimba atari umwe n'amezi 8, nimba atari imyaka 2 n'igice, nimba atari imyaka 3, noneho data mbyara aba yapfuye, aba yagiye,
baba yangu amekwenda, amekufa.
yapfuye.
Nitaishije sasa?
Mbega ndibubeho gute?
Nitaishije bila baba?
Ndibubeho gute ata data mfise?
Utaishije baba hayupo?
Ndibubeho gute data atahari?
Maisha ya bila baba,
Ubuzima ata so akubyara ufise,
we mwenye kuwa na baba hautayajua hayo maisha.
wewe ugifise so ntabwo uri bumenye ubwo buzima.
Lakini mimi ambaye nimeishi bila baba,
Mugabo je nabayeho ata data mfise,
nilijua maisha
naramenye kubaho agaciro ka data,
na thamani ya baba, thamani ya baba.
agaciro ka data.
Ndio maana pamoja na vurugu zangu zote,
Nico gituma hamwe n'akavuyo kanje kose, hamwe no kugwana kose,
pamoja na kupigana kote, kila aliyekuwa mtu mzima
uwarageze mu bigero wese,
muakili nilijua huyu ni baba yangu,
o nari nzi mu bwenge uyu ni data,
na nikamheshimu kama baba,
kandi nkamwubahiriza nka data, nkagendana nawe nka data,
nikatembea naye kama baba, nikamheshimu, nikampa heshima ya baba,
nkamuha icubahiro cya data, kuko naramenye
kwa sababu nilijua hasara ya ukosefu wa baba.
akaga ko kubura so.
Kukosa wazazi ni kitu kingine sasa zaidi,
Kubura ababyeyi ni ikindi kintu kirushirije,
ni kitu kingine.
ni ikindi kintu.
Mtoto, baba na mtoto anakuambia, baba nipe hela ya kalamu, nakosa hiki, nakosa hiki, nakosa kaye, nakosa hiki, nataka kwenda shule.
Umwana akaba se mpa amahera y'ikaramu, ndabuze amakaye, minerval, no munsi nja kw'ishure, oh ndabuze ibirato.
Leo siendi shule, siendi shule, nakosa viatu. Hauna baba, utamwambia nani unakosa viatu?
Mbega uri bubarire nde
Hauna baba, utamwambia nani unakosa kalamu?
ata data ufise ngo ndabuze ikaramu, ngo ndabuze ikaye,
Hauna baba, utamwambia nani ninakosa kaye? Hauna baba, utamwambia nani ninakosa nguo ya Ya kuvaa?
Ata data ufise uzobarira nde kubuza impuzu yo kwambara?
Utamwambia nani?
Uzobarira nde?
At least awe yupo, hata kama hana, utasema hana lakini yuko, atapata kesho. Hata kama kesho hatapata, lakini utakuwa na matumaini atapata kesho.
Vyopfuma ahari naho yoba atavyo afise ivyizigiro nuko yoronkeje, nubwo atoronkeje yoronka n'ikindi gihe.
Utakuwa na mategemeo ya kwamba hakuna shida,
Uzogira ivyizigiro, nta ngorane,
baba atapata,
data umunsi umwe azoronka,
hata kama siku zote hatapata, lakini utaishi kwa matumaini, na yale matumaini yatakufanya uishi.
naho atoronka iminsi yose, mugabo uzobaho ufise ivyizigiro, kandi ivyo vyizigiro bizotuma ubaho.
Lakini hauna baba, hauna baba, ni maisha mengine,
Mugabo ata papa ufise, ni ubugingo bundi, ni ubuzima bundi,
ni maisha mengine, ni maisha mengine.
ni ubuzima bundi.
Sifikiri ni maisha ya kucheza nayo,
Ntiwibaze yuko ari ubuzima bwo gufyinatisha, ntabwo ari ubuzima bwo gufyinatisha.
sio maisha ya kucheza nayo. Unaenda kusoma sehemu usiojua,
Ukagenda kwiga, nagiye kwiga ahantu, aho ukagenda kwiga aho utazi,
wanakupeleka sehemu haujui, unaenda kusoma sehemu mtu hajui thamani yako. Yaani anakushika anakwambia wewe nenda kalete kuni, bila kuleta kuni hautakula.
wewe akagufata akakubwira ati genda usenye inkwi uzizane, utazizanye
Kama hauleti kuni ukonge moto ufanye upike chakula, wewe uite tu njooni chakula kimeiva, huwezi kula.
ntushobora gufungura utagiye gusenya kugira ngo uzane inkwi zo guteka ibyo kurya.
Kwa hiyo ndio maisha, kwa sababu usipofanya hivyo huwezi kula.
Kubw'ibyo nibwo buzima, utakoze uko ntushobora gufungura, uzofungura.
Utakula kwa nani? Maisha aina hiyo yanamfanya mtu anakaa kila mara anawaza,
Ubuzima nk'ubwo butuma umuntu iminsi yose yicara akiyumvira,
nami ningekuwa na baba,
iyo nari mba mfise data, iyo mba nari mfise data,
ningekuwa na baba, nami ningekuwa hivi, nami ningekuwa hivi.
sinari kuba meze, nanje nari kuba meze uko.
Lakini hayo yote yanatokea ni maandalizi,
Mugabo ibyo byose biba kubw'integuro,
ili yeye atakayekuwa hana baba, ukikutana naye umwelewe,
kugira ngo ujye adafise se uhuye nawe umutahure,
ujue na huyu ni kama mimi,
umenye ati n'uyu ni nkanje,
matatizo aliyo nayo
ibibazo afise
na mimi niliyapita yemo,
nanje nabiciyemo.
nitafanya vyovyote awe salama,
Nzokora uko nshoboye kugira ngo abe amahoro, mfashe umutima wiwe,
tasaidia moyo wake, kwa sababu na mimi niliishi bila baba.
kuko nanje nabayeho ntafise data.
Maana unajua maisha ya uyatima,
Kuko urazi ubuzima bw'imfuvyi,
utajua kusaidia mayatima, maana unayajua hayo maisha ya uyatima.
uzomenya gufasha imfuvyi, kuko ubwo buzima bw'ubupfuvyi urabuzi.
Kwa hiyo lazima utajua utafanya nini kwa mayatima.
Kubw'ivyo ni ngombwa umenye ico uri bukore.
Ndio maana utamwona mtu yuko na baba, yuko na mama, yupo, yupo tu, yupo, anajua hakuna shida.
Ugasanga umuntu afise abavyeyi bose, ari ngaho gusa, abona ko atangorane.
Jua heshima ya mzazi.
Umenye agaciro k'umuvyeyi.
Siku nilimjua Yesu Kristo,
Igihe namenya Yesu Kristo,
nikajua kumbe nilikuwa sikujua.
ndatahura kuko nta
Sikujua kwa sababu nilikuwa mpagani.
kumbe ntavyo narizi. Kubera iki? Nari umupagani.
Kumbe pamoja na upagani wangu alimchukua baba ili aniandae mimi kwa ajili ya kazi yake.
Hamwe n'ubupagani bwanje yatwaye data kugira ngo antegure kubw'igikorwa ciwe.
Aliwachukua kwa makusudi,
Yabatoye kubw'impamvu kugira ngo jewe nkoreshe ubwenge,
kwa makusudi, ili mimi nitumie akili nijue jinsi gani mtoto wa yatima anafaa kuishi.
menye ingene imfuvyi ibaho.
Ndio maana unakuta niliishi na baba mwenye iko na wake sita, upango mmoja,
Nico gituma usanga nabanye na data afise
milango sita yenye ende naangaliana wanawake sita.
abagore batandatu mu rupangu rumwe, iyo miryango yararabana mu rupangu.
Na mimi ndio ninapendwa kwa sababu ninafanya kazi ili makusudi nipate kula.
Nanje nije nakundwa cyane kuko narakora ibikorwa kugira ngo nshobore gufungura.
Huyu leo at least nyinyi kuna mamashini ya kusaga mpunga sasa hivi, lakini mpunga huko pale nachukua kino na twanga, bobela zinakuja kwenye mikono, lakini siachi mpaka nihakikishe nimemaliza kutwanga, ili atakapokuwa amepika at least anipe tuwali kidogo nipate kula.
Kuri Muno munsi hariho amamashini asekura umuceri, ariko ico gihe nasekuza umusekuzo gushikaho ngira amabavu kugira ngo nihagera gufungura bampe n'utwo kurya ndya.
Ikibidi kutwanga sombe, nachukua mimi, natwanga mimi, natwanga
Bishitse aho nsekura isombe, narazifata nkazisekura kuri
ili makusudi atilisi watakapopika baada ya kuivisha nipewe atilisi kabakuli hata tudogo tu.
ako narasekura izo sombe mu ntumbero yuko nivyamara gusha bampe ko na dukeya.
Leo nasikia nimekaa nimejikunja, Alita, Alita, naita na mama, njoo mwanangu, chukua tusombe tudogo.
Ugasanga ndi ngaho nicaye nivumbereje, bihiye bakampamagara bakampa utwo dusombe.
Nasema asante Yesu, asante, asante mama.
Urakoze mama.
Huyu akifanya niko hivi, huyu akifanya, sikuwa na mdomo mrefu.
Uyu akakora ukuri, agakora ukuri, nta munwa muremure naho nari umupagani, nta munwa muremure.
Tangu mpagani wangu sina midomo mirefu. Sijui kutoa habari kwa huyu kupeleka kwa huyu, kutoa kwa huyu kupeleka kwa huyu.
Sinzi gukura inkuru kuri uyu ndayijana hari ivyo ntavyo narizi.
Sijui kutafanya transfer. Sijui kuchukua huyu amesema niseme hivi, vinginevyo ningekosa pa kukaa, kwa sababu sikuwa na baba na mama hayuko karibu na mimi, nitaishi wapi sasa?
Sinzi kuvuga ntuyu yavuze uku ndagishikana hariya, ivyo ntavyo narizi.
Ukisha kutoa kwa mama huyu unapeleka kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, utaishi wapi? Wakikufukuza unaenda wapi?
Mbega umubanyi ubaye muri ubwo buryo ukaza urajana amajambo hirya no hino, bakwirukanye woba hehe?
Kwa hiyo nilikuwa mwenye kujua kujilea.
Kubw'ivyo nari umuntu azi kwirera umwana w'imfuvyi,
Mtoto wa yatima anajileaga. Kwa hiyo nikajilea.
ndirera.
Lakini ndio maana wakati mwingine nakuja kushangaa, nashangaa makanisani, nasema kumbe makanisani wanasemaga hivi. Nashangaa mtu wa kanisani anatoa habari hapa anapeleka hapa, anatoa hapa anapeleka hapa, unajua fulani alikusema, unajua fulani nashangaa siku yaishi hayo maisha.
Nico gituma natangaye canke ntangara mbonye mu rushengero urunwarunwa rurimwo, ugasanga umuntu akuye amajambo ngaha yahawe uyundi,
Na moyo ni mgumu, hata neno lije hatubu,
kandi ikibirengeye akagira umutima ukomanta, nubwo ijambo ryoza ntiyihane, ntiyihane.
hatubu, anajipa haki.
Noneho
Sikia niwaambie, Yesu anakuja.
akigira umugorozi. Wumviza nabara Yesu araje,
Nawaambia Yesu anakuja.
Yesu araje, ndababariye.
Ndio maana tubuni, mizali neema bado ipo.
Nico gituma mwihane nimba ubuntu bukihari,
Kisha mubadilike.
hanyuma muhinduke.
Mwenda mbinguni anakuwaga na maneno madogo
Uwusha mu ijuru avuga make,
yenye asali, yenye chumvi.
amajambo y'akanovera asosa nk'ubuki, umuntu akubariye ijambo,
Akikwambia neno, hata ulete kisu hapa hata likataa.
naho wozana inkota ngaha ntiyojyanka, ararishigiga ati
Anasema mimi nilisema hivi. Sababu anajua kusimamia neno alilolitamka.
jewe niko navuze. Arazi guhagarara ku ijambo yatuye,
Anajua kusimamia neno alilolitamka.
arazi kurihagarara ku ijambo yatuye,
Hajui kusema sema kupeleka huku na huku.
ntazi gupfa kuvuga ibyo yishakiye.
Mtu anaitwa Mkristo, una transfere maneno kutoa hapa kupeleka, kutoa hapa unapeleka wapi?
Umuntu akitwa umukristo agakura amajambo ayajana hariya, hanyuma ukavuga kuja mu ijuru.
Kisha unasema unaenda mbinguni. Mbingu ya nani unakwenda?
Mbega iryo juru uvuga ni ryande?
Tubuni, mizali neema ipo.
Mwihane nimba ubuntu bukihari,
Neema ipo, tubuni.
ubuntu buracana, mwihane.
Wewe ambaye umetoa habari hapo kapeleka hapa na pale na pale, tubu, mizali neema ipo.
Wewe wakuye amakuru ukajana hari ukajana hariya, ayihana, ihane ko ubuntu buracahari.
Sasa zaidi ya yote, sasa unamsema na mchungaji, mtu ambaye haufai kusema,
None ikibirenge ukavuga n'umwungere, umuntu bidakwiye kuvuga, birateye ubwoba.
ambaye inatisha dunia nzima, hawasemagi mchungaji,
Ku isi yose ntibavuga umwungere, ivyo ntibibaho.
haiwaki hicho kitu, lakini wewe hauna uoga.
Mugabo ntabwo bufise.
Mbingu ya nani utaingia?
Mbega ni ijuru ryande
Wamepewa ruksa, wanaambiwa na Bwana, wanaambia sikia, utakachokifunga duniani mbinguni nimefunga,
barahawe uburenganzira, barabwirwa n'Uhoraho ico uzokugariza mw'isi mw'ijuru kizoba cugarije, ico uzokugurura ngaha muri iyi si mw'ijuru kizoba cuguruye.
chenye utafungua duniani mbinguni nimefungua. Huyo ni Yesu amesema hivyo.
Uwo ni we Yesu yavuze ko
Sasa ukisha wewe ukifungiwa utafunguliwa na nani?
wewe ibyawe n'ivyugaranwa uzokugurirwa nande?
Ndio maana tubu mizali, neema bado ipo.
Nico gituma wihane nimba ubuntu bukihari.
Neema ya kutubu bado ipo.
Ubuntu bwo kwihana buracyahari.
Tubu mizali, neema ipo.
Wihane nimba ubuntu bukihari.
Kama Bwana alitupitisha katika mambo mengi
Nimba Uhoraho yadushishe muri byinshi
ili makusudi
kubw'intumbero
tupate kukusaidia wewe na yule na yule na yule.
turonka akaryo ko kugufasha wowe.
Ndio maana alitupitisha katika mambo hayo tukiwa bado tuko wapagani, akatufundisha
Nico gituma yaducishije mu bikomeye tukiri abapagani kubw'inyigisho,
makusudi ya kutufundisha, makusudi ya kutupitisha kwenye shughuli, kwenye kazi, akatuingiza kwenye tanuri, akatuivisha
mu ntumbero yo kukwigisha. None haducisha mu itana ry'umuriro bituma turasha neza kugira ngo nitwashika mu gikorwa ciwe tumenye ingene turi bugufashe wewe,
ili tutakapokuja kwenye kazi yake tujue jinsi tutakusaidia wewe msemaji, tujue jinsi tutakusaidia wewe mkereketwa,
wewe wamvuzi,
wewe mkereketwa, ujue jinsi utasaidiwa. Maana kuna wakereketwa, mwambie neno linamuwasha, linamkereketa, anakereketwa na lile neno, kabla hajalitoa anasikia hajawa na salama.
umenye hariho imvuzi ijambo umubariye atararitora abura amahoro.
Neema bado ipo,
Ubuntu buracyahari,
bado ni muda wa kutubu ungali.
igihe cyo kwihana kiracyahari.
Neema bado ipo, muda wa kutubu bado upo.
Ubuntu buracyahari, igihe cyo kwihana kiracyahari.
Mtu unasema, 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 unapoongea na ndugu, mtu zamani ulikuwa ukiongea ndugu kwa ndugu, mnasikia amani, mnaongea kwa upendo, mnaongea kwa furaha.
Umuntu ukavuga aho hambere haheze muriko muraganira mwene data mwagira umunezero kubw'ikiganiro cyiza, ariko uno munsi ni buryarya gusa.
Lakini leo wanafiki. Mtu uko unaongea na ndugu yako yuko anakutepu,
Umuntu ukasanga uriko muraganira n'umuntu ariko aragufata amajwi, afata amajwi,
anakutepu, unashituka vyenye mliongea vyote ameshavitepu.
ukisanga ibyo mwaganira byose amaze kwifata.
Ulokole uko wapi?
Mbega agakiza kari he?
Upagani peke yake.
Ubupagani gusa.
Tubuni, mubatizwe, mutubu, mfuate mafundisho ya ubatizo.
Mwihane.
Yuko mwalimu wa ubatizo namuona yuko pale, mfuate tena mafundisho ya ubatizo, mbatizwe upya,
Hariho umwigisha yigisha iby'umubatizo ari hajya ni
mfundishwe tena, manake yamkini mlibatizwa na muda wa kubatizwa haujafika, hamjastahili kubatizwa.
kumbure mwarabatijwe igihe cyo kubatizwa kitarashika, ni ngombwa musubire mubatizwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Nilipotambua
Maze gutahura ndamenya Yesu, ndavuga nti
nikamjua Yesu, nasema okay, kumbe nilijua sina baba, kumbe ninaye baba, na sikujua kama niko naye tena, baba asiye wa kimwili, ambaye asiye kufa, mwenye nitakwenda naye hata kifoni, niko naye.
rero nari nzi yuko nafise data, kumbe ndafise data, kandi sinari nzi ko kandi data ari umubiri uwadapfa, uwo nzojana nawe no gushitsa mu rupfu.
Yesu ndiye Bwana wa mabwana, ndiye baba wa yatima, ndiye mume wa wajane, mfalme wa wafalme.
Yesu niwe mwami niwe se w'imfuvyi, niwe mugabo w'abapfakazi, umwami w'abami. Mbega ivyo uravyizera?
Unayaamini hayo? Ndiyo Yesu tunayemwabudu,
Uwo niwe Yesu dusenga,
Yesu mzima.
Yesu muzima.
Kwa hiyo anapokupitisha kwenye majaribu,
Rero iyo agucishe mu bikomeye, agucishe mu kigeragezo c'ingwara, ukagwara ugasubira ukagwara,
akikupitisha kwenye majaribu ya magonjwa, unaumwa, unaumwa, ujue akikuingiza kwenye majaribu ya namna hiyo, jua hawezi kukuingiza kabla hajatengeneza mlango.
umenye yuko akwinjije mu kigeragezo bene ico aba yateguye umuryango.
Hawezi kukuingiza kwenye jaribu kabla hajaandaa mlango.
Ntashobora kukwinjiza muri ico kigeragezo atarateguye umuryango.
Ili akuingize kwenye jaribu, unaingia, mlango ulishaandaliwa zamani,
Kugira ngo akwinjire mu kigeragezo uracinjiramo, ariko aba yateguye aho umuryango usohokeramo, aho usohokeramo.
mahala utakapotokea. Lakini leo ni mambo ya ajabu, watu hawajui, wanaishi maisha ya kipagani
Mugabo uno munsi biratangaje, abantu ntibabizi, babaye mu buzima bw'ipagani kandi ari abakristo,
na ni Wakristo, wanakuwa waongo, watapeli.
bakabesha, aba escroc.
Mtu Mkristo mtapeli, Mkristo bandi, Mkristo mwizi,
Umukristo w'umu escroc, umukristo w'umusuma, w'umusuma,
Mkristo muovu.
umunyabyaha.
Mpaka lini?
Gushitsa ryari?
Neema ya kutubu bado ipo, tubuni.
Ubuntu bwo kwihana buracyahaniwe hano munsi.
Ni nyakati za kutisha.
Ni ibihe biteye ubwoba.
Kristo anakuja.
Yesu araje.
Yesu anakuja.
Yesu araje.
Acha niwaambie kitu.
Reka nabariki.
Niliwaambia safari nyingi. Nikamwambia nendeni mumuulize Yesu.
Nabariye kenshi. Ndabara
Mnakumbuka hivyo? Tangu mwaka jana niko nawaambia nenda mumuulize Yesu. Yesu huyu mchungaji ulitupa ni nani? Yukoje?
Kuva mu mwaka uheze ndabara mugende kubaza Yesu uti mbega umwungere waduhaye ameze gute?
Kwa nini Bwana alinisukuma niwaambie hivyo?
Kubera iki Yesu yansunitse kubabarira?
Sikia, Yesu akitaka kupitisha fasi,
Yesu agomba gucisha ahantu,
sio wewe unapita.
Si wowe urengana.
Akitaka kupitisha kwenye jambo au kwenye jaribu, sio wewe unapita.
Agomba gucisha mu kigeragezo, si wowe urengana.
Ni Yesu anapita sehemu hiyo, lakini akitumia mikono yako, anatumia miguu yako, anatumia kichwa chako, anatumia kifua chako, anatumia midomo yako, anatumia macho yako, ili apite yeye, utoke huko mshindi.
Ni Yesu aca aho hantu, mugabo akoresheje amaboko yawe, amaguru yawe, umutwe wawe, akoresheje igituza, akoresheje umunwa wawe, akoresha amaso yawe, kugira ngo we ari wahace muri wewe,
Utoke huko mshindi.
Urengane ufise intsinzi.
Kisha watu watakuona wewe, kumbe ni Yesu alipita.
Abantu bazobona ari wewe ariko ari Yesu yarenganye.
Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema eti manabii walitafuta kujua nyakati zake, haikuwezekana.
Bibiliya iravuga ati abavugishwa bashatse kumenya igihe ciwe ariko ntibyashobotse.
Walitoa unabii ya kwamba Mungu atakuja duniani, ataishi na watu, wakataka wavione kiroho.
Batanze ubuvugishwa yuko Imana izoza mu isi, azobana n'abantu, bakagomba ko babibona mu mpwemu, bizomera gute?
Sasa itakuwaje? Lakini haikuwa yao, ni ya wakati wako na wangu.
Ariko sinivyari byabo, abari igihe cawe na jewe.
Na wako manabii ambao walitaka hii yenye wewe, hii nyakati wewe unaishi,
Hari abavugishwa bagomba kubona ibihe wowe ubayemwo,
hivi unaishi, walitamani na wao kuona itakuwaje.
bifuje kubiraba bizomera gute?
Hawa wanaoitwa waumini
Aba bitwa ko ari abarokore bazi bameze gute?
watakuwa aje? Watakuwa na ushindi gani katikati ya majini na mizimu, katikati ya watu nusu mtu nusu jini?
Bazi bafise kunesha gute? Intsinzi imeze gute hagati y'amajini n'imizimu, hagati y'abantu igice jini bati umuntu bazobaho gute?
Wataishije? Watashindaje?
Bazonesha gute?
Wakatafuta kujua,
Bararondera kumenya, ntibyashobotse kubera ntibyari byabo.
haikuwezekana kwa sababu hayakuwa yao.